Tanga Television, the City Station.
Hii ni gwaride la vijana wanaomaliza mafunzo yao ambayo yametambulika kama Operation Makao Makuu Dodoma, na hapa ni gwaride lao. Na ndipo ulipofika wakati wa mgeni rasmi mkuu wa wilaya Handeni Godwin Gondwe akazungumza.
Vijana, tamaduni yetu na mliofundishwa katika nchi yetu ya Tanzania ni umoja wenu, ni umoja wetu. Wazi? Utamaduni wetu ni kuheshimiana. Wazi? Utamaduni wetu ni kulinda amani ya nchi yetu. Asitokee mtu yeyote akawadanganya vijana tukaiondoa amani ya nchi yetu. Wazi? Utamaduni wetu ni kuishi bila kubaguana kikabila au kwa maeneo ambayo tunayotoka ama dini zetu. Wazi? Hayo yote tuende kuyatekeleza kwa vitendo.
Kanali Rajab Mabele ni mkurugenzi mtendaji wa SUMA JKT, akawataka vijana hao kutambua kuwa wana jukumu la kulinda nchi na kuwa wazalendo.
Vijana mnatakiwa kutambua mna jukumu la kuilinda na kuijenga nchi yetu Tanzania, mkashiriki kukuza uchumi na kuipenda nchi yetu, muwe wazalendo wa kweli.
Walikuja vijana jumla yao ikiwa 1314 kwa mchanganuo ufuatao: wavulana 958 na wasichana 356. Lakini mpaka kufikia leo waliohitimu ni vijana 1290, wavulana 339 na wasichana 351.
Awali wakisoma risala, wahitimu wa kozi hiyo wameiomba serikali kutoa nauli kwa wote wanaochaguliwa kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa.
Sisi vijana tunapendekeza Jeshi la Kujenga Taifa kwa kupitia Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kurudisha mfumo wa kutoa nauli kwa vijana ambao wamechaguliwa kujiunga katika kambi za JKT kwa ajili ya mafunzo mbalimbali, maana vijana wengi wanashindwa kufika katika kambi kutokana na hali ya uchumi kuwa ngumu.
Vijana waliohitimu mafunzo hayo walianza mnamo Juni 17 mwaka huu na kumaliza tarehe 7 mwezi wa 9 2019.
Nzuri kabisa, hicho ni kikundi cha sita.
Tanga Television, the City Station.